Basi tutakuwa na sadaka za kawaida, sadaka ya fungu la 10, na tutakuwa na sadaka ya Injili. Sadaka hii ya Injili kwa wale wageni wetu, mama mchungaji atatuhimiza vile tunavyotoa na vile tunavyoitumia. Baada ya hapo tutamkaribisha mtumishi wa Mungu Zakayo kwa ajili ya shuhuda zenu mlizopata ndani ya wiki nzima iliyopita. Bila kusahau kwamba kila wiki tuna huduma mahali hapa, ikiwa Jumatano Bible study na mafundisho ya Biblia. Pia ukipata changamoto yote ukaja kanisani, utamkuta mtumishi wa Mungu Zakayo yuko mahali hapa full time kukuhudumia. Haleluya. Mungu ametupa mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kabisa kusimama na nyie kwa wiki nzima ile. Chukueni namba zake, upatapo changamoto yoyote ni msaidizi wa mchungaji atakuhudumia kwa haraka. Haleluya. Karibu.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Basi wakati huu bila kupoteza muda nitataja majina ya watu wenye shuhuda, lakini hakikisha ushuhuda wako unatushibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unapokuja na ushuhuda ujue kwamba ushuhuda ninaotoa mbele za hawa watu ni ushuhuda wenye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda nitaita majina na nitaanza na Glory Laizer. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kila mwenye mwana Ndiyo, nami namshukuru Mungu asubuhi ya leo maana nina ushuhuda.
hakosi ushuhuda. Amen. Karibu.
Kama mwezi umepita hivi, unajua kwenye kazi kuna kuwaga na changamoto.
Ndiyo.
Kuna saa mteja anahitaji vitu vyake kwa muda fulani na ukashindwa kutimiza kwa muda huo kwa sababu ya changamoto pia zinazokupata wewe.
Amen.
Sasa kukawa kuna, unajua kwenye biashara pia kunakuwa na wateja wakubwa, wateja wa kawaida na wateja wadogo wadogo, si ndio?
Ndio.
Sasa wale wateja wakubwa ndio wanaokusaidia uendelee kusurvive kwenye biashara kwa muda mrefu, kwa sababu faida wanayoingiza inakuwa ni kubwa kuliko hizi ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikatokea tu changamoto, wengine tukawa hatuelewani, mwingine unamdai hela yako ni haki yako lakini yeye hakuelewi, yani kwa hiyo inakuwa kama vile hamko sawa. Wakaamua kukaa kimya. Nikamwambia Mungu, hii biashara nilifungua na nilikwambia mimi nahitaji wateja kutoka kwako. Na sitaki hata siku moja itokee niende kuanza kujipendekeza kwa mtu kwamba fulani mbona huji kununua kwangu. Hiyo kitu nilimwambia Mungu, hiyo kitu sitaki kabisa. Nahitaji wateja ambao watakuwa wametoka kwako ili biashara yangu iweze kuendelea.
Amen.
Basi wale watu wakawa wamekaa kimya wote na ni wengi. Nikamwambia Mungu hata sipigi simu. Yaani nitakupigia wewe na wewe utashughulikia swala langu.
Amen.
Kwa kweli tukaendelea na biashara, tukaendelea na biashara, nikashangaa mmoja mmoja anaanza kurudi. Tena anavorudi anarudi kwa kishindo, sio kama mwanzo.
Amen.
Bila kuwapigia simu, bila kuwaambia sijui chochote, lakini nilipiga simu moja tu kwa Mungu.
Amen.
Na Mungu akajibu.
Amen.
Yaani walikuwa wanakuja wanaleta na wenzao. Yaani kama alikuwa mmoja ananiletea na wengine wawili, wanakuwa watatu.
Ndio.
Na wale ambao walikuwa ni mmoja mmoja wakawa wanarudi, yani mpaka jana, mpaka leo asubuhi wamechukua keki zao bila shida yoyote, bila kukumbushia chochote.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Barikiwe kwa ushuhuda. Nitarudi kwa Emmanuel Edition. Karibu. Karibu kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mbona mmepoa hivi? Kwa majina najua mnanifahamu, mimi ndo bwana harusi mtarajiwa. Kwa hiyo kila mtu ananifahamu sasa.
Amen.
Na napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, kwa sababu nilikuwa nikipitia changamoto fulani kwenye maisha yangu. Baadhi ya ndugu nilikuwa nikiwafuata kuwaomba labda msaada, kushirikiana chochote. Yaani hakuna aliyekuwa akirespond. Yaani nilikuwa kama vile wananiacha mwenyewe. Lakini napenda kumshukuru Mungu, tangu nimeingia katika madhabahu hii hapa nimeanza kuona mkono wa Mungu. Yaani kila siku inavyozidi kwenda nazidi kupanda kiwango kimoja baada ya kingine.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Nilikuwa Yaani nikimpigia simu mtu nikimwambia nina shida, nina changamoto fulani, ananiambia subiri subiri subiri. Lakini sasa hivi nikimpigia mtu nikimwambia nina shida, yani tunaweza tukaongea mpaka dakika zikaisha. Yani anatamani kuendelea kuongea na mimi kwa sababu anaona kabisa nina vitu vya muhimu na vya msingi nahitaji kumshirikisha.
Amen.
Majuzi hapa nilikuwa na bibi yangu mmoja ambaye anaishi Mlandizi, ananiambia umewambia ndugu zako fulani fulani fulani? Naambia ndio nimeongea nao. Wanasemaje? Wanakaa hawanijibu, wanakaa kimya. Akaniambia wewe endelea kumuomba Mungu atakujibu, na kukujibu kwao watakupigia simu wenyewe.
Ndio. Amen.
Nashukuru Mungu, tangu siku ya jana nimeanza kupokea simu za watu wapya na wamekuwa ni muujiza kwenye maisha yangu.
Amen.
Ni watu ambao nilikuwa nishawasahau, nishasahau kama wapoko duniani, lakini jana nimepokea simu za utukufu na wengi wamenipa baraka, wamenipa hongera. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu sasa nimeanza kuonekana na thamani kwa ndugu zangu. Amen.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana kwa ushuhuda wako. Lakini ni baada ya kuingia Yerusalemu, alipoingia Mungu akamtendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo nitamkaribisha mama mchungaji, karibu kwa ajili ya ushuhuda. Mpe Yesu makofi anapokuja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli Jumatano sikuwepo ibadani, lakini si kawaida yangu, ila nilikamatika kidogo, lakini asanteni kwa maombi yenu.
Ndio. Amen.
Nimeamka asubuhi nikiwa na nguvu.
Amen.
Nimefika naingia kanisani na hisi kizunguzungu kidogo, nikamwambia unanifuata mpaka huku mlangoni jamani. Lakini muda huu nipo vizuri, ninamtukuza Mungu.
Amen.
Ninafurahi kwa sababu najua wakati wa harusi ya mzee wa kanisa pamoja na Mabela ilipofika imebaki muda kidogo, nilikutana na ajali ilikuwa mbaya mno, lakini nililala muda mrefu, ila aliyeshughulika na ile shughuli ni Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Yaani ilikuwa ya utukufu wa aina yake.
Amen.
Na sasa nikamwambia adui, hivi wewe huoni hata aibu? Harusi ya Ima ni kesho kutwa, alafu unanilaza kitandani.
Haiwezekani.
Lakini nikarudi nikasema, aha, itakuwa ya utukufu zaidi na zaidi.
Amen.
Kwa hiyo naomba nikuombe hivi, usije ukachelewa, kwa sababu sikiliza nikwambie, tulifunga harusi tulibariki ndoa ya AJ Plus.
Ndio. Ndio.
Jamani, ilikuwa ya namna gani?
Ilikuwa ya baraka.
Si Mungu ameonekana?
Amen.
Sasa tunafunga harusi ya vijana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama ile ya kwanza ilikuwa nzuri, hii ya pili itakuwa ni zaidi.
Amen.
Itakapofika ya faraja, nafikiri itakuwa inavunja rekodi.
Amen.
Na ninafurahi kwa sababu Yerusalemu aisee tupo na nguvu zote. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki na adui ataendelea kuaibika. Hebu niwaambie, hata jana niliwaambia wanakamati, jamani tusiombe tena, kila mwanakamati aendelee tu kumshukuru Mungu, maana jambo linaenda kutokea.
Ndio. Amen.
Na ninategemea hivi, wamama tutaenda kushinda. Amen.
Amen. Barikiwe sana mama kwa mahusiano mazuri. Barikiwe mno. Wakati huu nitamkaribisha John Mfoi, ndio atakuwa wa mwisho kwa wenye shuhuda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimeambiwa mbona ukipata nafasi ya upigi kampeni, wababa tupo, tunaenda kushinda.
Tupo. Amen.
Namshukuru Mungu nimefikisha ujumbe. Namshukuru sana Mungu kwanza siku ya leo kwa kupata kibali.
Ndio. Amen.
Wewe unaonaje? Kibali tunacho hatuna?
Tunacho.
Na ndoa tunayo hatuna?
Tunayo.
Nasemaje? Yule Mungu ambaye aliniokoa mimi kwenye madhabahu hii hii nikiwa hapa hapa mbele, na ndo Mungu huyo huyo anaenda kutenda maajabu kwenye harusi kesho kutwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mshukuru Mungu, mchungaji ameshamaliza madhabahuni hapa. Ameshasema inayofuata ni ya faraja.
Ndio.
Naomba na apokee hilo. Mchungaji, asante kwa kutusaidia vijana.
Amen.
Asante sana mama. Kubwa ambalo namshukuru Mungu mimi ni kwenye madhabahu hii nitachelewa kutoka.
Ndio.
Labda nikiwa sipumui tena ndo nitatoka. Ni kwa sababu nimemuona Mungu na ninamuona Mungu na ninaendelea kumuona Mungu.
Ndio. Amen.
Huyu bodaboda ambaye alikuwa anaendesha huko mtaani, alikuwa mlevi na mkorofi, sasa hivi jana kwenye BMW kakaa mbele kaendesha na akafika Green Acre akakaa katikati ya wakuu.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Unajua kuna vitu pia unaongea usiongee kwa uoga.
Amen.
Si Bwana ametenda au nani? Ni Bwana ametenda. Na sifa na utukufu namrudishia kwa sababu nilipokuwa Na nilipo na ninapoelekea si kwa kawaida. Ni kwa sababu ya madhabahu hii.
Amen. Ndio.
Siku naenda Mafia na niliwakumbusha, niliwaambia kwamba nilitokea madhabahuni hapa. Ilikuwa ni Jumatano jioni.
Ndio.
Nilitokea hapa hapa. Na Jumapili niliporudi wakati natoa ushuhuda wa Mafia, aliyekuja kunipa barua alinipia madhabahuni hapa hapa.
Amen.
Tengeneza mstari utaelewa. Vitu vyangu viko wapi?
Madhabahuni.
Haleluya. Ni madhabahu ya Jerusalem.
Amen.
Nimemwona Mungu sana.
Ndio.
Nimemwona Mungu kwa sababu sasa na mimi nimeanza kuaminika na mataasisi sasa.
Amen.
Kutokea chini nilipokuwepo mpaka sasa hivi naaminika. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwa labda ujuaji wangu, kipaji changu, hapana.
Amen.
Ni Mungu tu ameamua kunipa kibali.
Amen.
Siku wakati naanza maombi nilikuwa sijui, nikawa naelezea, nimekutana na mtu wa hivi, nakutana na mtu wa hivi. Mzee wa kanisa alisimama hapa. Kwa ukweli tu, ilikuwa ipo madhabahu, ilikuwa madhabahu fupi kwake, kwa hata mkono alikuwa anaweka hivi. Akasema, namshukuru Mungu, huyu ana kitu, lakini naomba mchungaji muombe maombi ya kibali ili apate kibali kinachoombwa kikatimie. Maana nilikuwa nasema nakutana na watu tunaongea nao vizuri afu anapotea. Nakutana na watu wanaona kabisa una kitu ndani alafu anapotea. Ila siku mzee kanisa akasema huyu anatakiwa apate maombi ya kibali ili kibali chake kifunguke. Siku hiyo alisema kuanzia siku ile mpaka leo kinafunguka, kinatembea.
Amen. Amen. Mpe Yesu makofi.
Maombi nilipatia madhabahuni hapa hapa.
Amina.
Namalizia mengine pia nilikuwa ni mtu wa maajali sana, yani nilikuwa sikai wiki, wiki mbili, siku tatu bila kupata ajali.
Ndio.
Hadi sasa nikiwa nisipopata ajali na mimi nashangaa mbona leo sijapata ajali. Yaani unajua ilikuwa ni hivyo. Lakini namshukuru Mungu. Huyo mzee wa kanisa naye akasema siku ya mchungaji tunaomba tuiombee roho ya ajali kuanzia leo ikatike. Baada ya kutoa ushuhuda nilipata ajali lakini sasa hivi naendelea vizuri. Sasa mimi naona natoa ushuhuda niko sawa, kumbe na kuna kitu nitakuwa nifanye kifanyike hapo katikati.
Ndio.
Akasema tutuwekate hiyo roho ya ajali. Nikiwa madhabahuni hapa pale roho ya ajali ikaondoka.
Amen.
Kibali nikapata. Sasa hivi namtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Hapa kichwani nawaza ile nyumba watu wa madhabahu ya Jerusalem walinibariki. 80% ya vitu walinibariki watu wa madhabahu ya Jerusalem.
Amen.
Sasa nifanyaje? Yaani nisubirie mpaka nyumba ishe ndio nitafute gari? Nikamwambia Bwana utajua wewe. Narudia sasa, Bwana anajua yeye.
Amen. Ndio.
Katikati ya wiki, katikati ya mwezi, katikati ya mwaka, Bwana atajua yeye. Wakati nafunga ndoa nilimwambia Mungu sitaki mke, nataka ndoa.
Amen.
Niliomba package ya ndoa. Wakati pia naendelea kumwomba Mungu, tulikuwa ni madhabahuni hapa hapa. Sikuomba kiwanja, sikuomba, niliomba full package ya nyumba.
Amen.
Na namwambia Mungu, nataka full package familia itimie. Sasa hivi tumeongezeka kwenye pikipiki hatutoshi. Kwa Bwana atajua yeye.
Amen.
Ninasema wakati huu ambao sijajua hata napatia wapi. Ili nitakapokuwa ninajua nimepata, uwe shahidi na useme aliombea hapa madhabahuni. Haleluya.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hivyo, lakini pia nasema nimepata baba.
Amen.
Mzee wa kanisa amekuwa ni babangu kwa namna moja au nyingine. Na mimi nilikuwa nakimbilia vitu vikubwa, akawa ananivuta ananiambia rudi huku nyuma kwanza.
Ndio.
Nilikuwa nakimbilia vikubwa ananirudisha, lakini na kweli ilikuwa ni ngumu kumuelewa, lakini sasa hivi na enjoy.
Ndio.
Alikuwa akiniambia hata siumizi akili mara mbili, naondoka.
Amen.
Sasa imekuwa kwangu, kwa familia na kwa watendakazi na kwa wote Jerusalem, tuungane na hiyo cheni.
Amen.
Yupo Mungu.
Barikiwe sana. Barikiwe. Mpe Yesu makofi tena tena na tena. Haleluya.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wangapi wametengeneza sare? Praise. Hey, praise. Kumbe ametengeneza sare. Hey, Yesu makofi kwa ajili ya sare. Hey.
Amen.
Unajua ni siku ya furaha Bwana. Mwambie jirani yako ni siku ya furaha Bwana.
Ni siku ya furaha Bwana.
Siku ya furaha Bwana.
Niliwaambia hii madhabahu ina neema yote, neema ya kuoa na neema ya kuolewa.
Ndio.
Labda utukimbie tu, kama hujatukimbia utabariki ndoa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama hujakimbia utaoa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana maua kwa ajili yako Mungu anayaleta kila siku, maua ya kike au maua ya kiume.
Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuvaa sare, tupendeze, vaa nguo mpya. Mwambie jirani yako vaa nguo mpya.
Vaa nguo mpya.
Mwambie vaa nguo mpya siku hiyo. Hata kama ni t-shirt na jeans, lakini iwe mpya.
Vaa nguo mpya siku hiyo.
Hata kama ni kiatu chenye masikio. Maana nilipookoka nilikuwa nayo manguo nguo. Kwa hiyo niliposimama madhabahuni siku ya kwanza anatoa ushuhuda, likiatu langu lina sikio namna hii. Hapo nasimama namna hii. Alafu na lishati lenye madoadoa nakumbuka. Alafu nyuma huku ina ego imeandikwa Fly Master Ego. Mashati ya bei ghali ya miaka hiyo. Haleluya. Ngapi anakumbuka hiyo Fly Master Ego? Haleluya.
Amen.
Alikuwa anavaa Munishi wakati anaimba na ile kodiani yake namna hii. Si mnamfahamu Munishi yule mwimbaji eh? Anapenda kuvaa hayo mashati kipindi hiyo. Sasa yuko Kenya anahubiri. Siku moja wakati tukiwa Nairobi tulimuita tukasalimiana. Tukamwambia Tunataka sifa ya Tanzania, hatutaki hovyo hovyo, hatutaki horobo horobo. Lakini tunamshukuru Mungu ameendeleza, na sasa ni mchungaji kutoka kuimba, sasa ni mchungaji kule, ana kanisa kule Kenya. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo na wewe vaa Fly Master Eagle ili uweze kufly. Hallelujah.
Amen.
Maana uko kwenye huduma ya kupaa. Mwambie jirani yako paa mwana kupaa.
Paa mwana kupaa.
Hallelujah.
Amen.
Maana tumeingia kwenye reli ya kupaa na lazima tufikie kwenye malengo yetu.
Ndiyo.
Hakuna kizuizi.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo siku hiyo Jumamosi naomba wote tuwepo kanisani hapa saa 8.
Amen.
Mlete jirani yako, mlete ndugu yako, mwambie twende tukabarikiwe, twende tukafarijike, twende tukatiwe moyo, twende tukale pilau.
Amen.
Maana itakuwepo pilau.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, unaionaje Yerusalemu Bwana?
Amen. Unaionaje Yerusalemu bwana?
Nataka kwa mara nyingine tutikise Salasala.
Ndio.
Na sio Salasala tu, hii Dar es Salaam wajue tupo.
Amen.
Unajua Wakoma walijulikana kwa sababu ya kile kitendo cha kuwatikisa Washami.
Ndio.
Ilikuwa ni jeshi la kuogopeka kwa wakati ule, lakini kwa sababu ya upako wa nguvu za Mungu juu ya wale Wakoma, Washami walitetemeka wakakimbia.
Ndio. Amen. Ndio.
Nchi yote ikawajua Wakoma. Na ghafla wakatoka na dhahabu, wakatoka na vitu vya thamani.
Amen. Amen.
Maadui zako wataacha dhahabu, maadui zako wataacha vitu vya thamani, maadui zako wataacha baraka.
Ndio. Amen. Ndio.
Kudharauliwa kwako kutaisha.
Amen.
Kutoka juu na mji wote utaona ukipeperushwa kama maua mbele yao.
Ndio. Amen.
Lazima tutapita hii mitaa tukipiga wanapigaje ile t t t, wapi jirani yako t t t t t t t. Ni vitu vizuri wa jameni. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Ana meremeta. Yei mana meremeta.
Ana mereme.
Na Jeni ana meremeta. Wow, waambie mitaa yote Salasala na meremeta kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndivyo watakavyounganika wakimeremeta siku hadi siku katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na ndoa ya baraka itakuwa ya baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo naomba kabisa iloweka makini. Alafu Jumatano wote tuje tuiombee. Unajua kuna kitu shetani anapinga kama hiyo. Hata ukisoma Biblia, mitume wote ambao walizaliwa katika makusudi ya Mungu walipingwa. Wanapingwa akiwa tumboni na baada ya kuzaliwa. Uzao unapingwa na ibilisi kuliko kitu kingine chochote. Ndoa inapingwa na shetani kuliko kitu kingine chochote. Kwa Jumatano tuje wote tuiweke rasmi mbele za Mungu, tuiombee mbele za Mungu ili kwamba ule utukufu upate kukamilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ili akamilishe kazi yake aliombea sana. Musa ili aikamilishe huduma aliombea sana. Na sisi Yerusalemu ili tukamilishe mambo haya ya baraka lazima tuiombee sana. Nisaidie kusema amen. Wangapi watakuja Jumatano kwa ajili ya hayo maombi rasmi? Haleluya. Wangapi wanakuja Jumamosi kwa ajili ya hiyo ndoa rasmi? Pe jirani yako mkono, mwambie ubarikiwe katika jina la Yesu. Mwisho tuna mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Oscar. Rafiki yangu tumekutana kule Simba Arena. Na baada ya hapo nikaona ana kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo amekuwa msaada wa karibu kwangu, amekuwa mwanaume wa nguvu, amenisaidia vitu vingi. Wangapi wamekula kitimoto ambao nimewaletea? Ni familia. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyeandaa hiyo kitimoto ni huyu mtumishi wa Mungu kule Simba Arena. Kwa hiyo tulipokutana nikaona ana kitu cha Mungu. Nikaona afadhali nimpe nafasi tumtukuze Mungu pamoja. Nisaidie kusema amen. Kwa ni mgeni wetu rasmi atakayetuletea maneno ya Mungu kwa leo. Nampenda Yesu kwa sababu anainua vijana. Unajua una heri uliookoka ukiwa kijana, ili kwamba upate kutumia viungo vyako kwa ajili ya faida yako ijayo. Kwa na wasi vijana wenzake na Oscar, simameni imara, neneni injili. Kwa hiyo nimeshamtapikia roho ya simba. Kwa hiyo atasimama kunguruma kama simba. Si unaona Zakayo anaponguruma? Haleluya! Mwambie ni saa ya wana wa simba kunguruma.
Amen.
Mwambie jirani yako saa ya wana simba kunguruma.
Saa ya wanasimba kunguruma.
Yesu ni simba wa Yuda na ametuzaa kama masimba wa kunguruma duniani, na mifupa ya maadui zetu lazima ivunjike.
Ndio.
Na Mungu wetu lazima atukuzwe.
Amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Wakati anakuja mtumishi wa Mungu Oscar, Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu rafiki yangu. Una uhuru kwenye madhabahu nguruma mpaka usikie Roho Mtakatifu anakuambia sasa basi. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana wako wapi?
Wapo.
Haleluya. Haleluya. Mimi majina yangu naitwa Oscar, ni mwinjilisti na nahudumu pale Bunjubi kwa mchungaji Samueli, kanisa la Pentecost. Haleluya.
Amen.
Nilikutana na baba huyu, yaani nilikuwa sijui, lakini nilimwona kwenye majua nikaona huyu ni mtumishi, lakini nijamwambia. Kumbe alisikia mtu ananiita mtumishi, akajua mimi ni mtumishi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tega sikio. Mwambie jirani yako atege sikio.
Tega sikio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimoja, maandalizi ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kuangalia maandalizi ya kanisa. Haleluya. Kanisa ina maandalizi. Kanisa kuna kitu katikati. Haleluya.
Amen.
Maandalizi, kuna Mungu mwenyewe yuko madhabahu haya. Haleluya.
Amen.
Kuna maandalizi ya wewe mtumishi mshirika unakuja mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandalizi ndio unasikia mwimbaji alisema ibada inaanzia nyumbani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji mzuri anitafutie kitabu cha Methali ile sura ya kwanza ile sura ya 6. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali ile sura ya 6
Ndio.
nisomee tusikie maneno ya Mungu yanasema.
Kitabu cha Methali mlango wa 6
Ndiyo.
mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mwanangu, kama umekuwa mthamini wa rafiki yako.
Ndiyo. Sura ya 6, anzia ya 6.
Nianzie mstari wa 6.
Ndiyo.
Kitabu cha Methali mlango wa 6.
Ndiyo.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate hekima.
Ndiyo. Zitafakari njia zake upate hekima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia wakina nani? Anatuambia sisi washirika. Haleluya.
Amen.
Uzitafakari njia zake.
zake
Haleluya. Endelea mtumishi.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala
Kwa maana ana
akida
akida.
Wala msimamizi
wala msimamizi
wala mkuu
wala mkuu,
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua.
Kujiwekea akiba wakati wa jua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujiwekea akiba wakati wa chakula. Hajasema chakula kile cha mwilini, amesema chakula kile cha rohoni. Haleluya.
Amen.
Lazima kula chakula kile cha rohoni ushibe, upate kupata mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Haleluya.
Amen.
Sema amina kama unanisikiliza.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama hujanielewa utaelewa kesho. Haleluya. Natamani unielewe leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi.
Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Kukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu
Chakula wakati wa mavuno. Pale ndiye anakwambia pale tumtafute Mungu, soma neno la Mungu bado mapema. Usimtafute Mungu bado umeona umepata shida, umeelemewa na mizigo, alafu unakuja kumtafuta Mungu. Ah, hiyo hapana. Haleluya.
Amen.
Mtafute bado una. Haleluya.
Amen.
Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 9.
Ndio.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, Utafaa?
Utalala hata lini?
Ai, ai, ai. Utalala mpaka lini? Wewe mvivu, uji kanisani, muda wa kanisani unaona ina kazi zangu, siwezi nikapata makoto. Sasa hivi kuna msemo wa makoto. Ache kwanza makoto, mfate Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, mfate Mungu kwanza, acha makoto. Maokoto yanaletwa na Mungu.
Amen.
Ndio. Tukimwomba Mungu maokoto yanashuka, anakupa kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako? Utaondoka lini usingizi wako? Amka. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kumwambia Mungu, ni wakati kumwambia Bwana sina hiki, Bwana nataka kujenga, Bwana nataka kiwanja. Amka, acha kusinzia, Bwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia? Sema haleluya kama unanisikia.
Amen. Amen.
Amen. Endelea mtumishi.
Mstari wa 10.
Ndio.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo.
Bado ukunja mikono upate usingizi.
Bado ukunje mikono upate usingizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado ukunje mikono upate usingizi. Usingizi ni ule Roho Mtakatifu anakumbusha. Unajua, nilikuwa siku moja nahubiri kule nyumbani, nikawaambiaje? Yaani sisi wanadamu tunakufa kila siku. Mzee mmoja akasimama akaniuliza, tunakufaje kila siku? Nikasema angalia, wewe unaamuka, unapika chakula, unakula, unamaliza kula, unanawa, unaenda kitandani, unajifungia chumbani, halafu unalala. Ujui vya nje. Lakini Mungu akifika saa 10 anakufanya amka. Haleluya.
Amen.
Hey, anakwambia nenda ufanye hiki, anakwambia nenda ufanye kazi hii. Huyu ni Mungu anakupa maarifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anakupa maarifa. Endelea mtumishi.
Mstari wa 11.
Ndio.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Ndio. Maskini wako Maskini wako unakuja kama mnyang'anyi.
Umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
Ndio.
Na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Ndio, uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Haleluya.
Amen.
Umaskini unakuja, yani umaskini unaweza ukaja bado hujamsogelea Mungu. Wewe msogelee Mungu leo, jioni ya leo, mchana wa leo, msogelee Mungu, mwambie Bwana sina hichi, mwambie Bwana sina hichi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nafundisha na ushuhuda, kwa sababu mimi kuna kitu kilikuwa kinanizonga, lakini nilitafakari nitafanyaje. Lakini nilimwona mtumishi mmoja akaniambia mwambie Mungu wewe atajibu. Nikamwambia Mungu, Mungu sasa hivi amejibu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umemaliza? Kimbilia Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Mwingine anitafutie Yohana 7. Yohana 7. Kumbukumbu la Torati umepata?
Ndiyo.
Anisomee.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nitasoma mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Ndiyo, utakaosikia sauti ya Bwana Mungu wako
kwa bidii kutunza Kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
kwa bidii Ndio kuyatunza maagizo aliyoniagizayo leo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa unasikia sauti ya Bwana, mpendo nakwambia jioni ya leo, mchana wa leo, sikia sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkimbilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndipo Bwana awapo kukutukuza juu ya mataifa yote duniani yote mataifa.
Duniani.
Haleluya. Kwa sababu wewe anakuona umeokoka, yani unaenda kama mwendo wa kijeshi.
Amen.
Umeokoka, unajua sisi tumeokoka, yani tunajidai. Haleluya.
Amen.
Hey, tunadunda tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanielewa piga kelele, sema amina.
Amen.
Haleluya. Endelea mtumishi.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Na baraka zote zitakuijilia na kukupata. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Yaani ukisikia sauti, we mtii. Akikwambia fanya hiki, fanya. Kama unakuja kanisani, fanya usafi. Mungu atajibu mwenyewe. Kwa sababu umesikia sauti.
Amen.
Ndio, haleluya.
Amen.
Wewe akikwambia njoo fagie madhabahu, njoo fagie madhabahu, yeye Mungu atalipa mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe muachie Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
utabarikiwa na mashambani.
Aya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaona Bwana tunabarikiwa mjini, alafu utabarikiwa na mashambani, alafu utabarikiwa na uzao wako.
Na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Ndio, utabarikiwa na mfugo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani vyote anatubariki Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani anatubariki mashambani na mifugo na uzao wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Piga kelele. Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi, maisha.
Na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako,
na uzao wa wanyama wako
na uzao wa wanyama wako wote wa mifugo,
wa mifugo, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako wote watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Yaani wanapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nimemwambia nitafutie Zaburi. Yohana. Haleluya.
Amen.
Yohana 7:7-7. Haleluya.
Amen. Yohana mlango wa 7 mstari wa 7.
Ndio. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
Ulimwengu hauwezi kuwachukia nyie,
bali hunichukia mimi.
bali kunichukia mimi. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi yake ni mbovu.
Ndio. Kwa sababu anashuhudia kazi yake ni mbovu. Haleluya.
Amen.
Amesema ulimwengu hawezi kumchukia, bali nyie kumchukia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaona ulimwengu, kuna vitu vingi kwenye ulimwengu, kwenye dunia hii. Lakini Mungu hawezi kumchukia. Haleluya.
Amen.
Huwezi kumchukia Mungu, utamchukiaje? Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamchukia kwa sababu umepata zile za ulimwengu, za duniani, za mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Unaona, yani mambo yanatendeka dunia hii, unaweza ukamchukia Mungu. Haleluya.
Amen.
Wale wanamchukia ni wale hawana ufahamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama una ufahamu, unamjua Mungu, ameokoka, umesimama, Lakini huwezi kumchukia. Unatangaza jina la Yesu aliyotufia msalabani, akasimama Bwana akasema, Bwana, nyinyi nafia kwenye dhambi zenu, mimi nakaa kiti cha enzi.
Amen. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Endelea mtumishi.
Mstari wa 8.
Ndio.
Kweni ninyi kwenda kula sikukuu.
Hebu rudia hapo.
Kweni ninyi kwenda kula sikukuu.
Kweni nyie kwenda kula sikukuu.
Mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa yeye wakati wake hujatimia kula sikukuu, lakini kumbe anajua ile siku ya nani ya kunyakuliwa, Yesu akija kunyakua watu wake, ndio una siku hii atakula sikukuu. Haleluya.
Amen.
Sema haleluya, sema amina.
Amen. Amen.
Ndio. Kumbe wakati ukifika ndio ataenda Yesu akishuka kuchukua kanisa lake, achukui kanisa, atachukua wale wanamfuata. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wa kunyakua ukifika, jiandae mpendwa. Haleluya.
Amen.
Jiandae. Natamani twende mbinguni pamoja. Haleluya.
Amen.
Sikuache nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea mtumishi.
Mstari wa 9.
Ndio.
Naye alipokwisha kuambia hayo, alikuwa vivi hivi huko Galilaya.
Ndio. Ndio.
Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa vazi, bali kana kwamba kwa siri.
Ndio. Ndio.
Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule?
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa kukawa na manunguniko mengi
Ukaa na manunguniko mengi. Ndio.
katika mkutano juu yake.
Katika mkutano juu yake.
Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo.
Wengine wakasema sivyo. Haleluya.
Amen.
Kumbe wengine walikuwa, yani wale sijui ni waiteje. Wale walisema si mwema, wengine wakasema ni mwema.
Ni mwema.
Haleluya. Ni wakina nani hao?
Amen.
Ni sisi tulisema haleluya.
Amen.
Tulisema kwa sababu tulikuwa tunajua alisimama msalabani akachoma mkuki wa ubavuni kwa ajili ya dhambi zetu, akabeba Bwana za dunia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio, akabandikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Angalia Bwana, nilikuwa najiuliza nikasema, Bwana huyu Yesu ukoje? Kwa sababu mtu mmoja akafia kwa ajili ya dunia hii Bwana, akabandikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Lakini mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Umeona, alimwambia yule Sulemani kwamba mtoe mwanae pekee, lakini wewe mpendwa, hawezi kuambia Mungu ukamtoa mwanao pekee. Huwezi. Haleluya.
Amen.
Huwezi kumtoa.
Amen.
Lakini yule Sulemani alikubali, akasema Bwana, akachukua kuni, akaenda Bwana kwenye mlima kujenga madhabahu, akasimama Bwana, akamwambia kutazama.
Ndio. Amen.
Mungu akamwambia tazama kwa mbele zako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Kumbe alikuwa na makusudi, lakini hajashikwa na hofu kwamba mtoto wangu nikimtoa nitafanyaje, ana mtoto mmoja. Lakini hajapata hofu, alikuwa anamsikiliza Mungu Jehova aliyoketi kiti cha enzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi.
Mstari wa 11.
Ndio.
Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko mengi katika mkutano juu yake.
Ndio. Yuko wapi yule?
Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya mkutano.
Ndio.
Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi,
Ndio, hakuna mtu wa kumtaja waziwazi.
kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi.
Ndio. Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza niwaambie kitu. Sasa tutoe mfano. Sasa Tokea kitu kimoja, mtu aje asimamishe kwa sababu aje kukamata mchungaji. Yaani kanisa lote linakimbia, mchungaji ndiye anabaki kwenye madhabahu. Eti nasema ukweli. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wanamuogopa, wanaogopa Wayahudi.
Amen.
Lakini sasa hivi kitu kitokee, mtu aje hapa na panga, mtu anabaki kanisani? Hawezi kubaki. Ni mchungaji tu anabaki, wanamwachia mzigo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenda mbinguni pamoja.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi, niendelee.
Inatosha mtu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, nawapenda.
Haleluya. Inatosha mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Kiswahili chake cha magharibi wanataka kusema bara, anasema bala. Unajua Kiswahili cha magharibi ni Kiswahili kigumu kwa sababu L anasema R.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alo, tuna kazi kuwainua wana wa Injili mpaka washike njia kwa ajili ya hii Injili.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na Oscar?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wana wa garage. Hebu sema wana wa garage.
Wana wa gereji.
Ukiwakuta wana wa garage wakiwa garage, uko wapi yule kijana wetu ambaye alikuwa garage? Ehe.
Yeah.
Alo, tukimkuta kule kwani t-shirt yake itakuwa nyeupe vizuri hivi? Si utakuta maoili kila mahali.
Ndio.
Ndivyo walivyo wana wa garage.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie wana wa garage wako garage kwa ajili ya kutengenezwa, kwa ajili ya kuwa mafundi wazuri.
Wana wa gereji wako gereji. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wako garage kwa ajili ya kutengenezwa wawe mafundi wazuri.
Ndio.
Hii huduma, unajua Yesu kwa nini aliwachagua 12? Hakuwachagua watatu tu. Hajachagua wanne, hajachagua sita, lakini akaweka dozen ya watu 12. Alafu kila mmoja alikuwa na kipawa chake.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Petro alikuwa anaonekana kama kiherehere. Kwenye asili ya binadamu tunamuita sanguine. Maana kuna asili ya watu wanne katika asili ya binadamu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna sanguine, kuna choleric, kuna phlegmatic, kuna nani mwingine? Kuna melancholy. Katika hiyo asili ndani ya wale 12, ile asili ya mwanadamu ilikuwa ndani ya kila mmoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Oscar ana asili kati ya hao watu wanne. Mwambie jirani yako, nawe ni asili gani?
Naye ni asili gani?
Na Mungu anagawa hizo asili kwa ajili ya kusaidiana au kwa ajili ya kujengana. Biblia inasema ili kazi ya huduma itendeke.
Ndio. Amen.
Maana amesema kwenye kitabu cha Waefeso, amewaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine wachungaji na wengine wainjilisti.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini kazi ya huduma itendeke.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma ifanyeje?
Itendeke.
Haleluya. Na siku moja nikawaambia katika mwili kuna viungo vidhaifu na kuna viungo vyenye nguvu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini vyote vimewekwa katika mwili ili kuunganisha mwili utokee mwili mmoja wenye nguvu. Mwambie jirani yako, wewe ni kiungo changu.
Ndio. Wewe ni kiungo changu.
Umewekwa kwa ajili yangu.
Umewekwa kwa ajili yangu.
Mwambie niimarishe, niimarishe.
Niimarishe, niimarishe.
Nitie nguvu, nitie nguvu.
Nitie nguvu, nitie nguvu.
Hiyo amezungumza juu ya maandalizi. Haleluya. Na kila mmoja ili ubarikiwe lazima ujiandae.
Amen.
Mwambie jirani yako, jiandae ili ubarikiwe.
Ndio. Jiandae ili ubarikiwe.
Maana mwanamke mjamzito lazima aandae nepi zake, aandae sijui vitu gani na vyakula, kwa sababu anajua anaenda leba. Mwambie jirani yako, jiandae maana unaenda leba.
Jiandae maana unaenda leba.
Naenda kuzaa baraka zako, naenda kuzaa mafanikio yako, naenda kuzaa neema yako, naenda kuzaa faida yako.
Naenda kuzaa baraka zako. Naenda kuzaa mafanikio. Amen. Ndio.
Jiandae, jiandae, jiandae.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Hata harusi ya Ima sasa tuko kwenye maandalizi, michango na kamati.
Amen. Ndio.
Na tukimaliza ibada hapa kamati inakaa, tunaenda kuandaa maandalizi ya mwanaume na mwanamke kwenda kwenye chumba kimoja.
Amen. Ndio. Amen.
Na baada ya kukaa kwenye chumba kimoja anachomoka mtoto katikati yao.
Ndio. Amen.
Nisaidie kusema maandalizi, maandalizi.
Maandalizi, maandalizi.
Hakuna baraka yoyote bila maandalizi.
Ndio.
Naona unafurahi, naona umecheka, maana umeshajua naelekea wapi.
Amen.
Na mimi nimerudi kutoka kule nilikokuwa naelekea.
Ndio.
Maana wataenda kuuza kwenye Duka moja, watapokea pesa pamoja, wataweka kwenye pochi moja, wataanza kupanga matumizi pamoja, na ghafla utaona baraka zao.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Mmoja anaendesha gari na mmoja anachora nne upande wa kushoto.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na siku moja nikaanza kuwatabiria watoto wangu wakati nawabeba wote wanne kwenye bodaboda moja.
Ndio.
Mvua imenyesha, lakini nikawaambia tunaenda katikati ya pori lenye wanyama, hakuna kuogopa, maana siku moja nitasinzia kwenye gari kushoto wakati wewe unaniendesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakajua vilikuwa vitoto vidogo, lakini juzi ikatimia hilo andiko, niko mkono wa kushoto na binti yangu anaendesha gari, na mimi nikaanza kusinzia.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Nilipoamka nikamwangalia uso, nikamkumbusha, ulikuwa unakumbuka wakati nakutabiria ukiwa katoto kadogo, ukiwa na mama katikati, mama yuko nyuma kule, vitoto viwili viko hapa, na mimi naendesha pikipiki na mvua imenyesha katikati ya nchi yenye wanyama.
Ndio.
Lakini kageuka nikawaangalia, nikawaambia siku moja nitakaa kushoto kwenye gari kusinzia wakati wewe unaniendesha. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ambie jirani yako uko katika hekalu la unabii.
Uko katika hekalu la unabii.
Ambie uko mbele za Mungu anayekutabiria mema.
Uko mbele za Mungu anayekutabiria mema.
Pokea baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mafanikio yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Simama mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Inua mikono yako yote miwili ukiwa umeshikilia sadaka yako ambayo umekwisha ahidi, kama ni kwenye kamati, kama ni nyumbani, kama ni kanisani, shikilia mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya harusi iliyoko mbele. Ni wakati wa Mungu kutenda miujiza, wakati wa Mungu kutenda maajabu, kufanya mambo makubwa. Tunajua kwamba pana mashambulizi kona zote, upungufu wa pesa, upungufu wa magari, upungufu sijui wa mapambo, upungufu sijui wa chakula, upungufu sijui wa wahudumu, upungufu ya watendakazi, upungufu, upungufu, upungufu. Lakini kwa maombi haya na nena hakuna upungufu katika jina la Yesu. Kwa maombi haya mbele zako na wewe ukiwa mbele za Mungu, najua hakuna upungufu.
Amen. Ndio. Amen.
Tutafanikiwa, tutafanikiwa.
Amen.
Hebu sema nitafanikiwa, nitafanikiwa.
Nitafanikiwa, nitafanikiwa.
Sema tutafanikiwa, tutafanikiwa.
Tutafanikiwa, tutafanikiwa.
Katika jina la Yesu tunafanikiwa.
Amen.
Hakuna upungufu mbele ya Mungu wa majeshi.
Ndio.
Amesema kwenye kitabu cha Luka, je, nilipowatuma mlipungukiwa na kitu?
Lakini
Sema hatupungukiwi, hatupungukiwi.
hatupungukiwi, hatupungukiwi.
Maana amesema msibebe chakula wala nguo za kubadili katika safari yenu ya Injili.
Ndio.
Maana kote mtakapoelekea Mungu amewaandalia kwa ajili yenu.
Amen. Ndio.
Ameandaa kondoo walionona kwa ajili yako.
Ndio.
Ameandaa pesa kwa ajili yako.
Ndio.
Ameandaa furaha kwa ajili yako.
Ndio.
Ameandaa amani kwa ajili yako.
Ndio.
Ameandaa baraka kwa ajili yako.
Ndio.
Amekuandalia mafanikio kwa ajili yako.
Ndio.
Ameandaa mrembo kwa ajili yako.
Ndio.
Amemwandaa mwanaume kwa ajili yako.
Ndio.
Amekuandalia biashara yako.
Ndio.
Ameandaa kazi kwa ajili yako.
Ndio.
Hivyo usiwe na mashaka, usiwe na hofu, maana uko mbele ya Mungu mtenda miujiza.
Ndio. Amen.
Atakutendea, atakutendea.
Ndio.
Inua hii mikono juu mbele za Mungu na useme, Baba, kwa jina la Yesu, nimeinua harusi hii mbele ya uso wako.
Baba, kwa jina la Yesu, nimeinua harusi hii mbele ya uso wako.
Hakuna upungufu kwenye pesa, kwenye kamati, kwenye maandalizi, kwenye mapambo, kwenye magari, kwenye chakula, kwa MC hakuna upungufu, kwa waimbaji hakuna upungufu, kwenye usajili, kwenye cheti hakuna upungufu, kwenye mavazi, kwenye sare hakuna upungufu, kwenye michango, kwa jina la Yesu.
Hakuna upungufu kwenye pesa, kwenye kamati, kwenye maandalizi, kwenye mapambo, kwenye magari, kwenye chakula, kwa MC, hakuna upungufu. Kwa waimbaji, hakuna upungufu. Kwenye usajili, kwenye cheti, hakuna upungufu. Kwenye mavazi, kwenye sare, hakuna upungufu. Kwenye michango, kwa jina la Yesu.
Ninanena mbele za Mungu.
Ninanena
Sema ninanena mbele za Mungu.
mbele za Mungu, hakuna upungufu.
Hakuna upungufu, maana wewe ni Mungu uliye utajiri wetu, Mungu wa mafanikio yetu, Mungu wa baraka zetu, Mungu wa neema yetu, Mungu wa faraja yetu, Mungu wa ushindi wetu, Mungu wa kibali chetu, katika jina la Yesu.
Maana wewe Mungu wa mafanikio yetu, Mungu wa baraka zetu, Mungu wa neema yetu, Mungu wa faraja yetu, Mungu wa ushindi wetu, Mungu katika jina la Yesu.
Na ninyi maadui mnaosimama mbele yetu kutupinga kwenye harusi hii, kwenye mafanikio haya, tunawapinga kwa jina la Yesu.
Na ninyi maadui mliosimama mbele yetu kutupinga kwenye harusi mafanikio haya, tunawapiga kwa jina la Yesu, tunawapiga kwa jina la Yesu.
Tunawapiga kwa jina la Yesu. Roho ya ukorofi, roho ya ukorofi, roho ya kutokuelewana, roho ya kugongana, roho ya kufarakana, kwa jina la Yesu.
Roho ya ukorofi, roho ya ukorofi, roho ya kutokuelewana, roho ya kugongana, roho ya kufarakana, kwa jina la Yesu.
Roho ya uchoyo, toka mbele yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya uchoyo, toka mbele yangu kwa jina la Yesu, toka mbele yangu.
Toka mbele yangu. Roho ya upungufu, toka mbele yangu, toka mbele ya kanisa, toka mbele ya Ima, toka mbele ya Jeni, toka mbele ya harusi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya upungufu, toka mbele yangu, toka mbele ya Ima, toka mbele ya Jeni, toka mbele ya harusi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Adui wa msalaba, adui wa kanisa, adui wa kanisa, adui wa harusi, tunakuondoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa, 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 tunakuondoa.
Adui wa msalaba, adui wa kanisa, adui wa kanisa, adui wa harusi, tunakuondoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa jina la Yesu, tunakuondoa, tunakuondoa, tunakuondoa,
Muondoe, muondoe,
Kwa jina la Yesu,
Yako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako, kwenye hii harusi, kwa mdhamini, kwa jina la Yesu, kwa mdhamini, kwa jina la Yesu, muondoe, muondoe kwenye michango, kwa jina la Yesu, kwenye maandalizi, kwenye mapambo, kwa jina la Yesu, kwenye holi, kwenye vyakula, muondoe adui, muondoe adui, muondoe adui, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwenye kila sekta, kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa damu ya Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa, nakuondoa, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, napokea mafanikio, napokea baraka, napokea pesa, napokea mapambo, napokea magari, napokea usajili, napokea praise, napokea kwaya, napokea sadaka, napokea zawadi kwa jina la Yesu, na utukufu wote ukaje kwako katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, napokea mafanikio, napokea baraka, napokea pesa, napokea mapambo, napokea magari, napokea usajili, napokea praise, napokea kwaya, napokea sadaka, napokea zawadi kwa jina la Yesu, na utukufu wote kaje kwako katika jina la Yesu.
Shukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa mafanikio.
Yesu nakushukuru, pokea sifa e Bwana, pokea utukufu Yesu Kristo.
Ee Mungu utukufu. Shukuru Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mafanikio na baraka zako juu ya kanisa lako, juu ya harusi hii iliyo mbele yetu, juu ya vijana wetu, kwa jina la Yesu, juu ya kanisa letu, Yesu wa Nazareti.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mafanikio na baraka zako katika
Baba tunakushukuru, Baba tunakusifu, maana tumefanikiwa na kila jambo katika harusi hii tumefanikiwa, kila mipango yote amefanikiwa.
na kila jambo katika harusi imefanikiwa, kila mpango yote yamefanikiwa.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. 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 Yesu ni Bwana mtakatifu, yeye ni Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. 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 Yesu ni Mungu mtakatifu, yeye ni Baba. Amen. Amen. Ainuliwe, atukuzwe, abarikiwe. Amen. Amemsifu Bwana kwa makofi yako, kwa vigelegele. Amen. Tumsifu Yesu, tushangilie. Kila mmoja kwa kadri alivyojitolea na alivyotoa, apokee sawa sawa na neema yako, apokee sawa sawa na utajiri wa uwezo wako, katika jina la Yesu. Watoto wako na wazungushia ukuta wa moto, kama ulivyolinda vitu vya Ibrahim, kama ulivyomlinda Daudi mtumishi wako, na kama ulivyomlinda Musa jangwani, na hata akawa mwaminifu katika madhabahu yako, na uzao wake wote ukalindwa. Hata walipoinuka Waamori, hata walipoinuka Wayebusi, hata walipoinuka Wagirgashi, mataifa hodari yaliyosimama mbele yake, wote waliangamizwa. Ukawa Mungu wa ajabu katikati ya Musa, na mbele ya wana wa Israeli ulijidhihirisha. E Mungu, kajidhihirishe mbele ya watu hawa, jifunue mbele ya watu hawa, miujiza na maajabu yakatendeke kwao katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kazi zao, Mungu kawafanikishe watakapoenda kuweka mikono yao sasa. Mungu wakabarikiwe, linda maisha yao, linda familia zao, linda maisha ya watoto wao kwa jina la Yesu. Linda vitu vyao, linda makazi yao, linda biashara zao, na neema yako ikawe juu yao. Baba, nimeomba kwa ajili yao na kwa ajili ya wao watakaoamini maneno yao. Nimewafunika kwa damu ya thamani. Tunapotoka kwenye madhabahu, tuambatane na jeshi la malaika walio walinzi wetu.
Katika jina la Yesu, kama walivyomlinda Elia, kama walivyomlinda Musa, naam, mitume katika utume wao, walinde maisha ya watoto wako, watembee na jeshi la mafanikio, vyote vilivyo gizani vije kwao, mafanikio na mahitaji yao ikaambatane nao. Nimewabariki watoto wako, neema yako ikawafunike, amani ya Roho Mtakatifu ikatawale mioyo yao, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen.